Kuna jamaa alipostiwa pale na Shukura ambaye alikuwa amecheat. Sasa demu yake alimchoma na maji moto. And people were celebrating. When I mean people, I mean women. Kwa comment section walikuwa wana celebrate, nikawa walikuwa na rukaruka. I checked one after the other. Comment zote za mademu walicheka wakafurahi, wakasema huyo jamaa hata alikuwa anafaa kuchomwa amalizwe. Kwa nini una cheat girlfriend yako? Why are you cheating? Ukaha Kinuthia. Why are you cheating? Na mimi nikajiambia, oh, so you are celebrating wakati jamaa amechomwa na maji moto ako hospitali ye. Na kwa nini huanga mnalalamika wakati dem ameshikwa akicheat anachomwa na acid? Kwa nini huanga mnalalamika? Kwa nini huanga mnalalamika na mnaenda maandamano mnasema kuna femicide wakati demu amepatikana kwa Airbnb akicheat na mbabas akaruka nje akaanguka akakufa? Kwa nini huanga hamucelebrate hiyo? Why don't you celebrate? Because the thing is so funny. You were celebrating, oh, huyo jamaa angalia venye sasa amechomwa, anafaa kufanyiwa hivyo. Hiyo ni kitu tunafaa kunormalize. My guys, I'm not angry. I'm so happy to see that. And I was like, are we heading to the right direction? Wacha nisome comments kadhaa because hey, that thing was good and it was nice. A lot of women celebrating. Continue celebrating. That is the thing. You know, it is a happy thing. Hii picha nitawaonyesha kwa umbali. Unaona huyo jamaa amechomwa na ilikuwa imeandikwa hivi: breaking news, mambo imechemka. Huyu mwanaume alikuwa kwa hao ametulia, girlfriend yake akakuja akaona simu ya jamaa akichat na dem wakiitana babe, akajifanya hajajam, then akaenda akachemsha maji ikakuwa moto kabisa akamumwagilia. This is sad. Men's life matters too. Jamaa ni kweli kuchomwa nao amechomwa proper, but hapa kuna 2100 comments. Si kusoma zote but nilipitia majority of them. Kuna mtu anaitwa Joy Wambugu anasema wow, very nice. Mtu kama haezi tulia. Oh, Muhia na yeye ameongezea hapo. Anaitwa Muhia wa Maingi. Mnajua huyu jamaa anajulikana sana kwa kucheat sana. Anasema mtu kama hawezi tulia na mtu mmoja akae tu single. Juliet Kevuja akasema you have to stay cheat one love, why cheat? Baba Pato, happy are those who married before mobile phones come. Stella wa viatu, I must be toxic because tell me why I'm celebrating. Yani kila mtu is celebrating this act. Shogo Wachira anasema yes, kidore sambusa. Wairimu Njuguna, this is wrong. In fact, huyu ni yeye demu pekee nimeona kwa whole comment section ana angalia hii anasema this is so wrong. It should never have happened. You know that is crazy. Wairimu wa Njuguna. But hapo kwa comment section hapo chini ukiifungua unaangalia unaona wavuti bangi huku ni wengi because naona watu wakicheka as if it is a funny thing that has happened. Alafu naona Doris Gitumo, congratulations to Aredi. Ako wapi nimbuyie lunch? So unataka kubuyia huyu dem lunch because alichoma boyfriend yake. Eh? Aha. We? Sisterhood are satisfied. Next patient please. Florida Wambugu, girl, clock it. Libeth Gathure. The question is why cheat? West Chicago Jackie. This is wrong. Kama ulisikiza ile conversation ambayo nilikuwa nimekuonyesha asubuhi, you may be wondering why was I saying that. Wakati tuliletanga boys schools na girls school tulikosea sana. Tungekuwa na mixed school, hii interaction iendelee because sasa wakati shule zinakuanga separated, watu hapo ndipo huanga wanakuanga toxic because wanadhanianga hapo sasa, oh, maboys ni wanyama, wale wengine wanasema madem ni wanyama.
Mbona wanafanya hivi? And a lot of this keep on happening. The sad thing is, all these particular people can be so happy right now because this is happening. And what they don't know is, siku moja watajipata hapo, ama wapate sister yao, ama brother yao, ama mtoto wao amechomwa, ama boyfriend, watapata tu mtoto wao amechomwa ama kufanyiwa hii kitu mbaya, amerushwa akaanguka kwa stairs, amedungwa visu, amefanyiwa hizo vitu zote because of cheating. But you know, shida ilianzia wapi? Wakati uliingia kwa social media ukasema this is beautiful, mwanaume akicheat anafaa kuchomwa na maji moto. So you are setting an example. Wewe unadhania una joke, but you are setting an example. There's a young daughter, a young boy who is watching there on the comment section. Anasema, oh, so mtu akicheat anafaa kumwagiliwa maji moto. Ah, nimejua that is the thing. So utapata tunaanza kufunzana kuwa wanyama. Unaanza kufunza mtoto wako venye anafaa kumalizana, kufanyana hizi mambo mbaya. You are the one who is training your kid to do that. But me, because me naitwa Tony, Eve Media Kenya, because nimesema this is not right. Because hufai kuchoma mtu because umecheat. You should learn how to face rejection. You should learn how to face rejection. I repeat that, you should learn how to face rejection. Msichana akikukataa, that is not the end of the things. Do not harm her. Wasichana ni wengi huku nje. Go out there and have fun. Wewe kaa dem, mwanaume akikucheat, she doesn't like you. So funga virago zako, ondokea. Wacha kujifanya ati amekutumia. Hakuwa anakutumia, mlikuwa mnatumiana nyinyi wenyewe because you are enjoying sex. You are enjoying sex. But madem hukuanga na hii victimhood mentality. Oh, alinitumia kama chombo. No. There was no one who was using anyone. You are using each other. You are enjoying sex. So hii mapropaganda mko nazo. Oh, you know, I cannot believe nimefanyiwa hivi. Hiyo peleka mbali. Ondoka, enda mbali. Usituletee hiyo victim mentality hapa. Kukuwa victimhood, ka victim everywhere. It's so bad. It's not cool. It's so bad. Guys, let us normalize. And wazazi, instead ya kuandika hizi maneno za upuzi hapa kwa comment section, si muanze kufunza watoto wenyu, waambie, hey, you know, kurejectiwa ni kitu amazing somehow. It makes you improve on one or two things. Yeah, it makes you improve. But saa nyinyi mnataka kunormalize everything. Oh, nimerejectiwa, I cannot take it. Oh, I cannot take it. Kuja hapa. Why? Why are you punitive? Bwana yako amecheat. Don't cheat back. Go out there and have fun. Go out there and enjoy. Amekucheat, si umuache. Kwani nini mbaya inaweza happen? Si umuache. Hata akikuja kubeg for forgiveness, we ondokea. Asha kucheat. Don't go back there. Asha kucheat. But hii upuzi ya kucelebrate wakati hey, jamaa alichomwa, alimwagiliwa maji moto, alimwagiliwa mafuta, mwingine aliuliwa. Do you know what you are doing? You are encouraging. You are encouraging this particular type of behavior. So na nyinyi wakati mnarushwa kwa magorofa, tunanyamaza tu, we are watching because we are like, tit for tat is a fair game. Nyinyi mnachomana na maji moto and you are happy with it. But mkirushwa kwa magorofa, you are so sad.
Mnafungua maandamano inaenda everywhere. Why? Kwa nini hizi double standards? Mimi kaa kuna kitu sijaielewa ni hii double standards mnaekanga. I know all people are not equal. There's no one who is equal to the other. We are so different. That's what makes us not to be equal. So kaa kuna mtu huanga anakupreachia equality, huyo anakubeba kaa fala. Equality doesn't exist, my guy. That's it.